Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Ni aje, ni vipi? E bana, asante na karibu kwa kunipa macho na masikio yako kuweza kuitazama chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Kila siku saa 24 kazi yetu ni moja tu, kuweza kupatia taarifa kemkem za kimichezo pande zote za dunia. Unakuwa unapata taarifa zetu kutoka hapa Winner Media. Kitu muhimu ambacho ungepaswa kuweza kufanya kama bado hujafanya hivyo kwenye simu yako, shika simu yako kama ulivyoishika hapo. Kuna maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia zaidi ya 200,000 ambao wanafuatilia chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Cha kufanya hivyo itakuwezesha kupata taarifa zetu kila siku zinapokuwa zikiwekwa kwenye chaneli yako pendwa ya Winner Media, basi unakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa na habari zetu. Cha kufanya ni hivyo tu, subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele, unakuwa miongoni mwa wajanja ambao tayari wamekuwa wanapata taarifa kemkem kila siku. E bana, hii hapa ni Winner Media. E bana, kama kawaida tunaendeleza kile ambacho tulichoweza kukibakisha. Nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mwendelezo wa siku nyingine mpya kabisa, siku yako pendwa kabisa ya Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa 11, tukiwa tunafukuzia mwezi wa 12 kwenda kuikata kabisa 2022. Ili ni soka la Tanzania, mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kumbuka leo kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa mnyama Simba, shughuli yake ilikuwa inapigwa muda sio mrefu hapo pale Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya City aliweza kumwalika Simba Sport Club. Mchezo umeweza kushuhudia bao la kwanza likiweza kufungwa na Mzamiru Yassin, ukaja kushuhudia bao lingine likiweza kufungwa la Mbeya City na kuweza kusawazisha, ngoma ikawa ni 1-1 na ikaweza kutamatika hivyo dakika zote 90, Simba akiweza kupata sare na akishindwa kupata matokeo mbele ya Mbeya City. Msimu uliopita Mbeya City aliweza kushinda nyumbani kwake bao 1-0. Hii imekuwa ni 1-1. Sasa kama kawaida yetu tunasogeza msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unapokuwa ukisomeka kuanzia zile nafasi ambazo wengi wangependa kuweza kuzifahamu na kuweza kujua timu yake inashika nafasi ya ngapi. Sasa tuanze nafasi ya 16, yupo EF kama kawaida, anyanyuki asogee, yuko pale pale akiwa na alama 8. Nafasi ya 15 Dodoma Jiji amecheza michezo 12 akiwa na alama 9. Nafasi ya 14 unakutana pale na Polisi Tanzania akiwa na alama 9. Nafasi ya 13 Ruvu Shooting akiwa na alama 11. Nafasi ya 12 Coastal Union akiwa na alama 12. Nafasi ya 11 Tanzania Prison akiwa na alama 14. Nafasi ya 10 KMC akiwa na alama 14. Nafasi ya 9 Kagera Sugar akiwa na alama 15. Nafasi ya 8 Namungo FC akiwa na alama 15. Nafasi ya 7 Geita Gold akiwa na alama 18. Nafasi ya 6 yuko Mbeya City na michezo 13 akiwa na jumla ya alama 19. Nafasi ya 5 Mtibwa Sugar akiwa na alama zake 21. Nafasi ya 4 Singida Big Star na michezo 12 akiwa na alama zake 21. Nafasi ya 3 sasa unakutana na Simba Sport Club, amecheza michezo 13, ameshinda michezo 8, amedraw michezo 4, amepoteza mchezo mmoja, ana jumla ya alama zake 28. Huku nafasi ya pili yupo Azam FC, yeye akiwa na michezo 13, ameshinda michezo 9, amedraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili, ana alama zake 29. Nafasi ya kwanza Young African na michezo 11 mkononi akiwa ameshinda michezo 9, amedraw michezo miwili, hajapoteza, unbeaten, inaendelea nafasi ya kwanza, pointi ni 29, anazidiwa michezo miwili na Azam pamoja na Simba ambao wenyewe wana michezo takriban 13, Yanga michezo 11.